Msanii wa Bongo Flava Big Jona amemjia juu msanii H Baba baada ya kuvujisha video yake ambayo alimtumia kama kumwomba ushauri kabla hajaitoa video hiyo. Big Jona anasema alikutana na H Baba kwenye mazishi ya msanii wa Bongo Flava Haitham aliyefariki dunia wiki moja iliyopita. Baada ya hapo H Baba akaenda kuposti hizo video kwenye peji yake ya Instagram akiambatanisha na caption ambazo hazikuwa nzuri kama msanii ambaye anachipukia au msanii ambaye anahitaji kupewa sapoti kwenye muziki. Zaidi Jona huyo hapa ametumia mtandao wake wa Instagram kufunguka hilo, tukaona tushare na wewe kupitia peji hii ya East Africa TV kuhusiana na malalamiko haya ya Jona baada ya msanii H Baba kuvujisha video yake.
Hello, mambo vipi? Naitwa Big Jona na leo niko mbele yenu kuelezea scenario nzima iliyotokea baina yangu mimi na H Baba. Kwanza mimi na H Baba tunafahamiana almost 3 years sasa hivi, na mara kwanza kabisa tulikutana kwenye show Kigamboni, ilikuwa nipo mimi, yeye pamoja na Samin Swags. From there tukabadilishana mawasiliano na tukawa washikaji, na ni mtu ambaye nilikuwa ananipa ushauri, ni mtu ambaye ananipa ushauri mara kwa mara, nikikwama kwenye kazi yangu ya mziki, nikikwama kwenye aina yoyote, nikiwa na changamoto kwenye mziki wangu, ananipa ushauri, anaweza kaniambia kwamba hapa fanya hivi, hiki acha, hiki fanya hiki, hiki nenda nacho, hiki zuri, hiki hapana. So juzi tulikutana kwenye mazishi ya marehemu Haitham, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Nikamwambia ankali, niko na video yangu mpya ambayo ni ya wimbo wangu huu mpya wa Body ambao nimefanya na Baddest. So naomba ucheki kama unaweza ukanishauri kwa namna moja ama nyingine, au niambie kama ni nzuri inaweza ikaenda au la. So akaicheki, na kwa sababu pale ilikuwa ni kwenye msiba, so hatukuweza kumaliza mazungumzo. Akaniambia baadaye nitakucheki baadaye ili uweze kunitumia. So usiku nipo zangu nyumbani, akanipigia akaniambia, Nkali, naomba unitumie ile video ili niweze kuicheki vizuri zaidi. So nikamtumia, akaicheki, akanishauri kwamba kuna sehemu kulikuwa kuna marekebisho kama mawili, kulikuwa kuna shot mbili ambazo zinahitaji kurekebishwa. So akanipointia zile shot, nikamcheki director, director akazibadilisha zile shot, na hapo ndio ilikuwa mwisho wetu wa mimi na yeye kuzungumza. Juzi meneja wangu akanipigia usiku kwamba oa, ni aje, shwari shwari, una miadi gani na H Baba? Nikamwambia hapana, sina miadi naye yoyote, na mara mwisho mimi kuonana naye ilikuwa ni kwenye mazishi ya marehemu Haitham pale. Akaniambia okay, kuna kitu kakipost, hebu ingia kwenye page yake na uangalie. Nikaingia kwenye page yake nikaangalia post yake ya kwanza kabisa. Ilikuwa usiku mida kama saa 4 au saa 5 hivi. Nikaicheki, nikakuta pale kaposti video afu kaandika andika maneno fulani hivi. So mimi nilichokifanya nikampigia meneja wangu, nikaongea naye, nikamwambia oa, ndio nimeona alichokiposti, lakini hebu ngoja tutulie tuone kafanya nini, ni kitu gani ambacho anakimaanisha, kwa sababu hata mimi sijaongea naye chochote na sijaelewa nini ambacho kakifanya, ila ngoja tuone, tusubirie, si mtu mzima anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo ngoja tusitumie jazba. So tukatulia. Jana meneja wangu akanipigia tena kwamba oh, akaposti tena mara ya pili, hebu ingia kwenye akaunti yake uangalie ni kitu gani, afu kaandika caption mbaya, sio nzuri. Ni yule ni msanii mkubwa na mashabiki, media zinamfuatilia, anaangaliwa mara kwa mara. Sasa kitu anachokiposti kile, hebu imagine watu wakiangalia, mashabiki zake, mashabiki zako pia wakicheki pale, ni kitu ambacho hakileti picha nzuri. Alafu aliandika caption mbaya ya matusi ya kunitukana mimi na kazi ni yangu. Yani sijaelewa ni kitu gani kakimaanisha, of course. So nikamcheki, nikamwambia ankali, kuna 1 2 3 umekiposti kwenye akaunti yako, sijui ni nini unachokimaanisha, lakini naona hakijakaa vizuri, naomba ukirekebishe kwa namna moja ama nyingine. Akaniambia okay mdogo wangu, ngoja ngoja kwanza nakupigia muda sio mrefu na kurudia, subiri. Baada ya pale akunipigia.